Bwana DOG, unasemaje bro?
Naam. Niko fiti.
It's been a minute, man. Wacha tuanguke nayo without any further ado.
Sijui ulienda wapi?
Unajua Lynn Ngugi anasemanga without any further ado.
Lynn Ngugi.
Chunga usiharibu hii keboli yetu ja.
Okay. Ah, nimeiset eh.
Okay man.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Ladies and gentlemen, welcome to No Idea Podcast and my name is Akali the Great.
Niite DOG.
Bwana DOG.
Naam.
Buda, ushaijua kwa hii liviti kuna vitu zingine watu wakiongea manze juu unaweza fikiria ati ni mchezo until ukutane na the real situation on ground.
Yes. Mm. Mm.
Do you know that there are some pests which are associated with bad energy? Na hizi vitu zikikutembelea kwako, Buda, you will always get yourself in shit, na kuchomoka itakuwa ni nadra sana. One of them ni kunguni, number one on top of the list, kunguni.
Eh.
Ikitu ingine manze, mende, watu wasioverlook mende bro.
Eh.
Mende ni kitu ingine, mende ni energy ingine mbaya sana.
Pedro Mendes.
Hizi mende pest zinaitwa Pedro Mende, sijui kama ito ndio jina.
Pedro Mendes. Kuna footballer alikuwa anaitwa hivyo. Pedro Mendes.
Hizi ni mende za kawaida hizi bwana, hizi vitu sicheze nazo, na hizi vitu hazichagui uko wapi.
The Roches. The Roches.
Zinaweza kam, tumeitwa kwenda kufanya fumigation huko mpaka Karen huko, watu wako na mende huko ghetto, people have mendes,
Oh, they have Pedro Mendes.
they have Pedro Mendes. Unaget Buda? Kwanza kabisa umeijua hiyo kitu iko na negative energy before nikupee story yangu.
Sio mende, lakini ule mjamaa anaitwa naye Bedbug.
Bed bug.
Bedbug huyu jamaa ni kweli, sio we mtu wa kwanza nimesikia kwake. Nimeisikia kwa watu wazima, nimeisikia kwa watu wakongwe. Anything Akali ambaye tunaambiwa na wakubwa wetu tusiiangalie kama masiara.
Yes.
Lazima ilishatokeaga na walishaipitia. Wale watu ambaye mimi naweza ongea ni watu born 60s. Now, watu born 60s ni watu wameona vitu za kale za story. Sawa. When I talk of this, I'm talking of age ya the right president right now. Kurudi huko juu, kwenda kwa Oburu Odinga and the rest. Hawa ni watu ambaye hawakuwa in the new world. They have not grown in the new world. Unanielewa? Neither have I grown in the new world. No, the new world have found me here, but at a tender age. Hawa ni watu ambaye hawange access kitu inaitwa internet. Hawa ni watu ambaye hawakuwa na simu. Hawa ni watu ambaye gari ilikuwaga inaenda safari moja itarudi safari nyingine kama imefunga job. Hawa ni watu ambaye wameona lami baadaye sana. So hawa ni watu ambaye wakikuambia kitu associated with God thing or evil thing, they have not read it from anywhere. They have learned it through experience.
They witnessed.
They witnessed it. You get it?
Yes. Yes.
So hii ni kitu ambaye nimewahi sikia, sio ni kitambo, but from my mother-in-law, ya kwamba mende walikuwa nyumbani. Mimi nimechukua mende kama mnyama ambaye lazima aishi na sisi. Hata bedbug, hata huu mwingine ni nani?
Kupe whatever. Lies and what not.
Lice. Hawa ni watu ambaye lazima wakae na sisi. That is my perception. Ya kwamba hawawezi nyonya maji au mti, lazima wanyonye mnyama.
They are blood suckers.
Yes.
They are devils, those things.
Na mnyama ambaye wanaweza pata vizuri, ambaye hatambai ovyo ovyo ni binadamu tu.
Shindwe pepo chafu.
Utalala the whole night 8 hours. Wako na time ya kunyonya damu.
Wako na ujinga sana wale wanyama.
Same to mosquito. Do you know mende ukula binadamu?
Kabisa.
Especially wale wadogo weusi. So ikahappen ya kwamba au wadogo wako kwangu. Ndio mother in law alituambia hapana kabisa. That's bad omen.
Very bad woman.
Mende sana sana au wadogo weusi hamfai kuona nyumbani. Unajua wale wakubwa utasema wawe wanakuja sababu ya chakula au uchafu.
Wanapiga raundi hivi wanaishia.
Na au wadogo black size ya inzi. Alituambia tufanye fumigation na tushikiliane na Biblia kupeleka that bad omen.
Kuza hiyo.
Na hapo ndiye akasema hata kunguni mkaispot mjue kuna shida. Hazikujagi ovyo ovyo. There must be something imewaleta. So mimi kwa akili yangu mimi nilikuwa nadhani kitu ni mambo ya kawaida, cause lice ni kitu lazima inyonye binadamu. Na sana sana by the way ukiangalia lice, watu aina gani wanakuwa na lice ama bed bugs?
Poor people.
Poor people ama mad people.
Very bad woman.
That's a bad omen.
Bro, unajua kwa nini nimeileta bro hiyo kitu? I have had a first hand experience with this particular two pests and I have seen it, bro. This is not a story nimesikia mahali ama nini bro. This is something I have experienced. I have seen it. Bro, I started living alone when I was 18 years. And kwenye nilianzia maisha yangu, mi nimelelewa John Saga kwa two bedroom, nasikia fiti na jirombosa nini nini.
That's nice. John Shoga pale.
John Jog. But now time yenye sasa you need to start your own life, you pay your own rent na nini nini.
Mzae
Mzee akapulo akazi. Bro, I find myself in a very small
cocoon.
cocoon. I'm not used to that life, but I have nowhere to go.
Unaangalia huku giza, unaangalia huku giza.
Mi siwezi fuata mzae ushago. I have to remain in this city and fight as a man.
Urudi kule ukate miwa.
Siwezi jamani, ama nibebe watu na nduthi, siwezi. Ati nikitwange nilimia watu kwa shamba na kwa mandizi yao, siwezi.
Upige accent.
So I decided mimi nitang'ang'ana kuishi town. Thank God mimi nimekuwa mtu wa kujaribu jaribu vitu. Mi wanga si believe kwa kushindwa kitu. Mi nasemanga trying man is a good man. Let me try anything. Kwani hao wanafanya ni akina nani? Bro, nilikuanga ka MC, napiga events nini nini. Nikipata, na pia nilikuwa na
Dancer.
dance hapo kwa kudance hapo kidogo watu watanisamea hapo. Hiyo ndio kitu yani imenishinda.
MC lazima ajue kudance.
Lakini si ile sana kama ya saa hii. Saa hii ndio ni kama kila Gen Z ni dancer bro. Hata upiga moves zingine hata ukienda pale ni kama utajiaibisha. Sijui wanazaliwa ikiwa yani kila time ukikutana na maGen Z mahali, I see them every day.
Gen Z hata akitembea huwa ana dance.
Hata akitembea huwa na dance jo.
Hujai notice?
In fact hii generation waache kuitwa lost generation, waitwe dancing generation. Sasa wanakatika bro. Huko kwetu now
Sasa kabla tuendelee, hii ni tamu. Chokora nani wafundisha kudance? Street boys.
sijui. Unajua sometimes unapata hiyo ndio kitu inakufanya usikie fiti.
We ushawaona 6 hivi ama 4 hivi.
Bwana watu piga jo.
Move. Hakuna mtu anatoa chokora.
Na inaingia, hakuna yenye inahata.
Hakuna mwenye anafanya makosa.
Very smooth. Story for another day. Bro, nimejipata Casanova. Huruma Casanova, Mathare constituency. Buda pale nimeingia hizi nyumba ilikuwanga double room. Landlord akarealize watu hii mtaa wanalemewa kulipa.
Double room ni costly.
Akaamua split hii keja hii. So keja iko na mlango katikati, ingine ni room nyingine, adjoining ndio na hii room nyingine.
Joining door.
Buda niliingia kwa hiyo nyumba tu, mimi niko fiti, sina mende. Sina kungu, sina kunguni. Huko hakukuwa na mende, huko kulikuwa na kunguni. Then all of a sudden bro, naanza kusikia after some time nimekaa hapo 1-2 weeks hivi. Nimesikia kitu imeniuma.
Kapinch. Kati.
Haga. Hizi vitu zinaweza kuwa zimetembea huku. Unajua kunguni bro, haiwezi jificha. Juu kunguni hata bila kuiona Ukifinya tu hivi, harufu. Harufu. Hako kakitu kako na harufu ingine bro. Very disgusting. Utajua hiyo ni bro wangu anawaitanga maboys.
Yenyewe.
Hao ni maboys wamelandi jo.
Wamefika.
Bro, hiyo usiku sikulala. Sijawahi kuwa na stress kama hiyo usiku. Nikasema hii kitu, unajua hiyo time bro, kupata hata 200, 300 bob ni luxury bro. 300 bob ni luxury. Because do unapata iko umeipanga.
Inaingia kaa imeenda kwingine.
Jo. Hiyo ndio ilikuwa true definition of living from hand to mouth. Umepiga kahaso kadogo, utatoa wapi dawa ya kununua lava? Ile lava origi, wachana hizi zimekuja saa hizi zinasumbua. I'm talking, hii ni 2017 bro. Nimetulia hivi mtu wangu. Nakaa chini najiuliza nanunua wapi lava niue hizi vitu. Siwezi. Niliishi na hizo vitu zikimultiply, zikimultiply, zikimultiply.
Alafu nasikiaga wanaga time ya nini? Mating. Mayai iko tu ndani, yani yeye akishiba tu ana hatch.
Anaachilia.
Na akihatch ana hatch kama 3000.
Do you know? Imagine jo. Amehachi kila mahali. By the time nipate dawa ya kupuliza hizo vitu, alikuwa amehachi kila mahali bro, amehachi mpaka huku. Mimi hadi nime give up. I think ndio kulala late yangu ilianzianga huko. Because kila mtu anajuanga mimi hulala saa 10 ama saa 11.
Unalala mapema wewe.
Unaona hapa? Hapa. Kila joint ya kitanda bro. Bro, nilipuliza lava haikufanya. Hiyo kitu ikanipea stress. Na mambo igiani, hiyo keja ilikuwanga tu na swara, swara bro, swara, swara. Unashindwa kuilipa na ni 3500 mpaka unafungiwa mtu yangu. Na si ati una pesa imekwama tu, mnaenda mnafanya job mahali, simu niliwaibiwa simu nikienda kejani.
Ukabaki sasa una simu kabisa.
Yaani bro, swara inakufuata upon swara, swara upon swara. Beshte yangu fulani wa huko Japost, jeshi yangu ya Japost, oe. Wale watu wabaya wale huko Madoya City huko chini. Niliendanga kwao kaniambia, buda, hizi vitu zimekwanga zimetunyorosha sana. Lakini mzee alinunuanga dawa moja. Hiyo lazima hata nikiwapiga nini si mbaya. Hiyo dawa watu wajuangi ni ya kunguni. Juu mostly hiyo dawa inatumikanga kuspray kwa vegetables. Wataniambia hiyo ndio dawa ilimaliza hiyo vitu kaona zikaenda kabisa. Inaitwa Confidor. Asikuenda kununua, alinipea kidogo yenye ilikuwa imebaki yao.
Nenda ukapiga piga kidogo kidogo.
Buda, nilipiganga hiyo kitu. The following day nililala kama mtoto mdogo. Nililala, niliamka saa 9 following day. Zimekufa. Hiyo ndo time mambo. Can you imagine that quick? Ile mtu anaweza fikiria na joke.
Gate imefunguka tu.
Geti ikafunguka tu manze. Hadi nikahama, nikatoka nyumba ya 3500 nikaenda nyumba ya 4500 John Zaga. Single but a decent one, better than the other one. From there nikaanza kupanda from top to top, nikaenda mpaka bed sita. Ruaraka behind Naivas, the then Naivas sasa iko
Hii si ni Mathare.
hapo. Sijui kwa nini hii kitu inaitwa Ruaraka na ni Mathare kwa vitu hivi. Wanaijua hapo Allsops. Bro, ni nini? Now, after bro nimetoka hapo, nikasema acha nihame niende nyumba ingine wapi? Hapa kwa area hapo Pipeline. Kuna nyumba niliona fiti ya 7000. Jamaa kaniambia aje? Jamaa kaniambia hii keja mimi nataka kuhama nikuachie. Mluya fulani kutoka huko Mumias. Ovyo kabisa. Kumbe jamaa anataka kunikoni. Nikamtumianga 15,000. Si mimi narudia kutumia deposit yake na nini nikiendelea kulipa. Bro, siku ya kuhama niko na Mama Don. Hiyo time sisi bado ni mayangi, hata tujafikiria tunataka kutafuta mtoi.
Hujaoa.
Mother akona vitu juu yake ya nini? Ya pick up.
Pick up.
Duanzi imejifungia ndani ya nyumba, sisi tunafikiria yuko ameishia. Nampigia simu ashiki. Mara kidogo kidogo ashaenda mteja. Ikabidi nitafute keja nyingine hapo haraka haraka tena single bro. Imagine unatoka nini unaingia single.
Na pick up. Umetoka bed sita unashuka.
Imagine bila wewe kutaka. Juu nilikuwa na do, imagine nimebakisha mpaka yenye nalipa single ya 4700 sasa. Uzuri nilipata hiyo keja nayo ni bigi, safi nini.
Sema acha niingie huyu jamaa tutamtafuta. Nilimtafutanga na hakufurahia na alilipa hiyo do double. Je, mimi si nyanya ya mtu hii Daud.
Pumbavu.
Mimi ni gaidi pia, mtu akikuja hiyo side nyingine tunanyoroshana, alana anajua. Now, kwa hiyo single room sasa. Hapa sina kunguni. Mambo ilikuwa tu inaendelea fiti bro.
Mende sasa.
Mende.
Pedro.
Hii kitu inakujanga na jirani, jirani yako ako kando. Wewe unapuliza kwako dawa, yeye apulizi.
Wanatoka kule wanarudi tu hapa.
Wanatoka hivi wanarudi hivi. Bro, do you know I stayed, hiyo nyumba ilinionyesha moto. I stayed in that house for 4 years. Huyu nani?
Ama jamaa.
Oh, okay. Bro,
Sasa wezi enda ubishe kwao uambie wanyamazie huko ndani. Tuendelee tu.
Buddha, I stayed in that house for 4 good years. 4 good years. Ndio nikachomo.
Kachomoa.
How did I make it kutoka pale? Somebody told me, hizi mende hizi mambo yako inakwama kwa sababu hizi ni monitoring spirit. Start praying hizi vitu zitoke. Do you know that is the only thing ilitoa hizo vitu hapo? Dawa haikumanage.
Wakapotea wenyewe.
Wakapotea bro.
Wasema huku mbona injili inatembea sana.
That is the time nilikuja kujua enyewe hizi story watu wanapiganga si story. Bro, mende ziko kwa nyumba yako, utakuwa unashikanga do hivi, watu wanagonjeka. Unashika do hivi, zingine hata zinapotea hujui zimeenda wapi. Bana, mende are very worst enemies. Very worst. Yaani mende hata na kunguni mimi naonanga mende ni deadly. But none of these things is good. Are good. Hizi vitu ni mbaya bro. That is my experience with these vitu. Yaani nikionanga mende hivi hata nikienda kwa jirani, kwanza mimi niende kwa beshte yangu nione kakunguni kamepita hivi. Mi naishia. Naishia. Jio kitu. It only take one kakunguni kuingia tu kwa koti yako hivi. Na alafu zinajifichanga mahali kwa shati hapa kando. Umeibeba.
Ushabeba.
Sijawahi beba.
Nasema ikiingia tu ushabeba.
Ikisha ukiingia kushabeba.
Wanaitwa world greatest traveler.
Wanatembea na toka US hadi.
Bro, mimi naogopa kunguni. Yaani ukitaka kunikomesha kabisa hata nisikusalimie, nionyeshe kunguni. Mimi naogopa hiyo kitu.
Hiyo kitu. The reason why I now nilikuja kujua hiyo kitu ni serious. Juzi kumekuwa na nyumba nilihamia juzi. Na watu wasishangae mbona mimi uhama. Mimi ni wale wasee. Mimi nikiboeka tu na landlord mimi na pull up.
Au nyumba ukiboeka
Ama nyumba nikiunaishia jo. Ati hiyo nini maji nasumbua, mimi na pull up jo. Siwezi shinda naambia caretaker mara ya kwanza kuna hii issue, nyingine hii issue. Ai bro, huko Nairobi si yetu bwana.
unapiga chini.
Mimi naishia.
I'm not your business.
Do you know kunguni zilikuja tu juzi zikakwama kejani jo. Na sitaki kuishia. The same same thing, naona vitu zangu ni kama zinakwama kwama.
Wamekuja kunyonya don.
I referred not kunguni, men, nini, mende.
Mende.
Kunguni ni sijakuwa na interaction nayo for a long time. Mende sasa. Nikaanza kuziona, bwana hizi vitu haziendi. Nikamwanga dawa fulani hapa, nikapuliza ikakataa. Unajua ukiwa na watu lazima ukuwe very careful na dawa unachagua pia.
Huwezi piga dawa watoi wakiwa ndani.
Haikuenda fiti. Nikatafuta Confidor. Nikapiga, nikaona zimeondoka ondoka, but kuna tunini tumebaki baki. Na huto tunabaki ndio tubaya za.
Wameacha mayai zao hapa.
Hizo mayai ndio mbaya zaidi. Kwa sababu zinaamkanga na kiburi fulani. We made it, we are survivors.
Alafu kama hao wenzao walibaki huku is their food.
DOG, tell me why. And people should know that sisi venye tuna hata kaa tunakashifingi kanisa, we pray. Sisi kitu tupendi ni scamming. Bro, tell me why when I started praying about that thing, zili lost.
Wakapotea. Negative energy.
Hizo vitu ni negative energy bro.
Negative energy.
Hizo vitu ni negative energy bro.
Nilikuambia from the beginning. Hizi vitu tumesikia kwa wale watu ambaye hawako wanagugu kitu, utasema aligugu akadanganywa, sio reality, which means they faced these things na wakajionea. Na Kitambo kulikuwaga na magonjwa ambaye zilikuwaga associated na bad omens.
Yes.
Kuna leprosy. Unajua leprosy vizuri?
Upele. Upele.
Kikwetu tunaita dhoho. Hii ambayo ina patch, na patch, ina patch.
Vitiligo.
Vitiligo unajua ni skin tu.
Oh.
Ile inaendaga to a point inakata hadi vidole mpaka za miguu.
Eh, hii ni mwecheche.
Yes. So these are diseases that were there long ago. Zimepotea. Zilikuwa zinakuwa associated na bad omens. Mpaka hata mwenye alikuwa ameumwa huo ugonjwa akafa, hakuna kumbeba kwenda kumzika. Mnabomoa nyumba kwake. Hiyo ndiyo grave yake. Mnabomoa nyumba inamfunika basi. Na anybody hafai kukanyaga hapo. Ukikanyaga hapo ndio hiyo zimekurukia. Those are bad omens and these things are true. Bana, mimi nakuambia kila siku, we have to trace back our roots. We have to embrace our culture. That is when things will work for us. Karibu. That is when things will work for us as Africans. Mungu anaona kabisa watu wangu wameniondoka. Tumeenda monetary sana because tunaangalia tu do.
Step in at the place that we step in. No idea podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.